Leo hii ni tarehe 28, na sababu ambazo mwenyekiti amezitoa, amesema kwamba wapigaji kura walikuwa wengi zaidi. Haya ni mambo ambayo yangeweza kujulikana mapema sana. Na zaidi ya hapo, Tume ya Uchaguzi ya Taifa ambayo inatangaza matokeo ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa inatangaza matokeo ya kura za rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zimefanyika kwenye uchaguzi huo huo mmoja, na kwamba yamekuwa yanatangazwa na tume haijasema kwamba uchaguzi ule ulikuwa ni mbovu. Na zaidi ya hapo, hata watazamaji wa kimataifa wamesema alau katika utaratibu ule wa kupiga kura na wa kuhesabu kura pale vituoni, utaratibu ule ulikwenda vizuri. Na CCM kupitia msemaji wao January Makamba amefanya tathmini na akasema kwamba uchaguzi huo kwa ujumla wake umeenda vizuri, na akasema watu wasije wakatoa sababu zozote zile za kukataa matokeo, tutulie, tupokee matokeo na tuyakubali matokeo. Sasa linalosikitisha ni kwamba mwenyekiti wa tume ya ZEC amekuja kutangaza kuufuta uchaguzi, na ameufuta uchaguzi bila kuwepo na kikao rasmi cha tume yote ya uchaguzi kujadili swala hilo. Hayo ni maamuzi yake peke yake, na yeye kisheria, kufuatana na sheria za Zanzibar, hana mamlaka hayo. Lazima tume ijadili, ifikie mwafaka na ndipo iweze kutoa maamuzi. Yeye hawezi kutoa maamuzi peke yake. Kwa hiyo ametuletea matatizo. Ametuletea matatizo kwa sababu, kwanza, kwa sababu hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huwezi ukaufuta uchaguzi wa Zanzibar, uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukawa bado uko sawa sawa. Kwa hiyo pia uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hautakuwa na uhalali ikiwa kura za Zanzibar hazitahesabiwa. Kama ikikubaliwa kwamba uchaguzi wa Zanzibar haukuwa halali, kwa hiyo hatuna uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hatua hii ambayo imeshachukuliwa na mwenyekiti wa ZEC Jecha Salum Jecha inaweza ikawa na athari gani kisiasa, hasa kwa upande wa Zanzibar na hata huku kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake?
Kwanza nashukuru viongozi wa Zanzibar, hususan viongozi wa CUF. Maalim Seif Sharif Hamad ameshatoa tamko kuwaomba Wazanzibari waweze kuwa watulivu wakati swala hili linashughulikiwa. Swala hili kwa sababu hana mamlaka ya kisheria, kwa hiyo amevunja sheria. Pengekuwa na utaratibu mzuri, ilipaswa iweze kuundwa labda tume ya majaji waweze kutazama tamko hili alolitoa lina uhalali gani, waweze kuzungumza pia na wajumbe wa tume ya uchaguzi, kwa sababu hili ni tamko ambalo limevunja sheria, kwa hiyo halina uhalali wa kisheria. Na jambo ambalo ni muhimu kwa sababu tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye ndio kipindi chake anamaliza, na yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na inaelekea kwamba ni Chama cha Mapinduzi ambacho kimeshindwa katika uchaguzi wa Zanzibar. Kwa hiyo wanatafuta mbinu za kuweza kutazama namna gani wanaweza kuchakachua matokeo. Kwa hiyo yeye anawajibika kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuwaasa wenzake wayakubali matokeo, watu walioshinda Zanzibar waweze kutangazwa. Swala la namna gani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itafanya kazi na serikali inayoendeshwa na chama cha CUF, hilo ni swala la kisiasa, litashughulikiwa kisiasa. Lakini huwezi ukakataa matokeo ukaingiza nchi katika matatizo makubwa, kwa sababu hata katiba ya Zanzibar katika ibara ya 28 ya katiba ya Zanzibar kifungu cha pili kinaeleza kwamba rais ataacha madaraka yake baada ya kumalizika miaka 5 kuanzia tarehe ambapo, kama yeye ni mtu ambaye ndiye mara ya kwanza amechaguliwa kuwa rais chini ya katiba hii, alipokula kiapo cha uaminifu na kiapo cha kuwa rais. Kwa hiyo rais wa Zanzibar, katiba ya Zanzibar imempa muda wa miaka 5. Na kama nakumbuka sawasawa, rais wa Zanzibar alikula kiapo nadhani tarehe 2 Novemba, mwanzoni wa Novemba. Kwa ikifika tarehe hiyo alokula kiapo, Hawezi kuendelea kuwa rais kwa sababu katiba imempa miaka 5.
Hitilafu ambazo zimetokea, je, zingeweza labda kupatiwa ufumbuzi na hatimaye matokeo yakaendelea kutolewa kama ambavyo yalikuwa yameshaanza kutolewa?
Maana hitilafu alizozitaja zingine unabaki unastaajabu. Amesema kwamba wajumbe wa tume wamekuwa wanatetea maslahi ya vyama vyao. Tume ya Zanzibar inajulikana kwamba ina wajumbe kutoka vyama ambavyo vina uwakilishi ndani ya baraza la wawakilishi. Kwa hiyo yeye alipoteuliwa kuwa mwenyekiti alipaswa kulijua hilo na kuweza kujenga mazingira ya kuweza kuwa wanazungumza vizuri na wajumbe. Mimi nawafahamu. Mtu kama pamoja na msimamo yake iwe ni mtu wa CCM, mtu kama Mheshimiwa Mapuri ambaye namfahamu toka tulipokuwa chuo kikuu, ni mtu ambaye anajenga hoja kila mahala anapokuwepo, anajenga hoja. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza wakafanya kazi na sisi tunaye mwakilishi wetu ni wakili Nasoro, ni mtu ambaye anajenga hoja, ni mtu mtaratibu. Kwa hiyo wajumbe wengi katika tume wanaweza wakazungumza vizuri. Kwa hiyo hiyo si sababu ya msingi. Linapokuja kwamba kuna wapiga kura wengi zaidi kuliko walioandikishwa, hilo lilipaswa kujulikana na mawakala wa vyama na wasimamizi wa uchaguzi tarehe 25, wakati siku ile ya uchaguzi. Maana watu wanapokwenda kupiga kura, wanapiga kura kufuatana na orodha ya wapiga kura katika kila kituo. Wangeweza kulalamika wakati ule. Mheshimiwa January Makamba asingesema kwamba uchaguzi huu kwa ujumla umeenda salama, kwa sababu uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja na Zanzibar. Yeye mwenyewe ametamka kwamba uchaguzi umeenda salama, na watazamaji wengi wameeleza kwamba kwa utaratibu ulivyo, pamoja na kasoro za hapa na pale, taratibu za uchaguzi zimeenda vizuri. Tusubiri watu ambao wameshinda waweze kutangazwa. Na kuna kura 500,000 Zanzibar, wapiga kura ni 500,000. 500,000 kuhesabu wapiga kura katika siku tatu, huwezi kusema kwamba umeshindwa kuhesabu wapiga kura 500,000. Na matokeo ya kwenye kila kituo, matokeo ya kwenye kila kituo tayari yamepatikana. Sisi kwenye chama chetu tumepata matokeo toka kwa mawakala wetu kwenye kila kituo tokea tarehe hiyo hiyo ya tarehe 25, 26 tukawa tumeshapata. Sasa inakuwaje tume leo tarehe 28 ndio inasema kwamba pamekuwa na matatizo ya wapiga kura wengi zaidi? Imekuwaje Tume ya Uchaguzi ya Taifa inaendelea kutangaza matokeo ya uraisi katika vituo vya Zanzibar wakati ambapo tume mwenyekiti anasema kwamba kulikuwa na wapiga kura wengi zaidi?
Ni busara gani sasa ambazo zinaweza zikatumika kipindi hiki ambacho nchi inaonekana ipo katika hali tete?
Kwa kweli mtu ambaye ana uwezo mkubwa na ana wajibu mkubwa katika hili ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kwamba yeye ni rais, vile vile pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Anaweza akazungumza na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Zanzibar, Dr. Shein. Dr. Shein atazame, achukue mfano aliofanya Maalim Seif mwaka 2010, pamoja na kuwa na matatizo ya kura na ambazo zilizokuwa zimehesabiwa, yeye alikubali akasema kwamba kwa kura hizi zilizopo hapa tumeshaziona, mimi nakubali tuweze kuendelea tufanye serikali ya umoja wa kitaifa. Akakubali matokeo. Dr. Shein imefika wakati na yeye aweze kuonesha ukomavu wa kisiasa, aweze kuonesha uongozi, asiburuzwe na mahafidhina ambao hawataki mabadiliko. Aweze kukubali kwamba Wazanzibari wamepiga kura, wameamua, wamemchagua Maalim, basi matokeo hayo yaweze kutangazwa. Lakini katika kipindi hiki cha mpito ni lazima sisi wote tusichukue jazba kuingia mitaani kufanya vurugu, tuweze kutazama shughuli za taratibu za kisiasa kuweza kulitatua hili. Lakini pia tuelewe kama Mwalimu Nyerere alivyozungumza mwaka 1987 kwenye mkutano mkuu wa CCM, alieleza kwamba msingi wa amani katika nchi yoyote, katika eneo lolote ni haki. Ikiwa utawadhulumu watu haki zao, huwezi kuwa na amani.
Kwa hiyo tumekubaliana hapa pana haki za uchaguzi, haki za kisiasa za wananchi kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa hiyo ni muhimu kwa wananchi kuwa wapewe hiyo haki, na ni muhimu kwa serikali, kwa vyombo vya dola kuweza kuheshimu haki hizo za wananchi. Hatutaweza kuwa na amani ikiwa tutaendelea kuwadhulumu haki wananchi, haki zao za kisiasa. Wameenda kupiga kura, wamefanya maamuzi, tuyaheshimu maamuzi ya Wazanzibari. Na kwa bahati, katiba ya Zanzibar inaeleza wazi kwamba serikali yoyote itakayoundwa lazima iwe ni serikali ya umoja wa kitaifa, iweze kuhakikisha watu wote au vyama vyote ambavyo vimepata 5% au zaidi ya kura wanaingia na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo mwaka 2010 Maalim alikubali akawa makamu wa kwanza wa rais. Mwaka huu ndugu zangu wa CCM wakubali na waweze kutupa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
Mwenyekiti wa ZEC Jecha amesema kwamba kuna hitilafu nyingi ambazo zimetokea na inawezekana labda ikatafsiriwa kama kulikuwa kuna mchezo mchafu. Je, hilo aliwezi pia labda likachukuliwa na watu ambao walikuwa wakigombea huku katika Jamhuri ya Muungano nao pia wakalalamikia hilo?
Tayari kuna watu wamelalamika, na katika vyombo vya habari nimeshamsikia Mheshimiwa Edward Lowassa pia amelalamikia matokeo ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na haya ambayo Mheshimiwa Jecha ameyaeleza yanaongeza nguvu tena kwa upande wa Mheshimiwa Edward Lowassa kwamba na yeye anakuwa na hoja ya kuwa jamani, sio Zanzibar tu, hata huku pia mambo hayakwenda yapasavyo. Kwa hiyo katika hali hii tunaingia katika mtafaruku ambao ukitazama kwa ujumla, watazamaji wa ndani, watazamaji wa nje wanavyoeleza, ukitoa maeneo mbalimbali, maeneo ambayo pametokea vurugu na pana maeneo mengi pametokea uchakachuaji, kwamba uchaguzi kwa ujumla wake umekuwa umeenda vizuri kuliko ilivyotegemewa. Na tayari hata katika matokeo ya ubunge pamoja na kuminywa hapa na pale, kuna matokeo ambayo yanaonekana kabisa kwamba maamuzi ya wananchi, na hususan hapa Dar es Salaam, katika maeneo mengi maamuzi ya wananchi yameheshimiwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiomba tu katika kipindi hiki kwamba tufuate tu utaratibu wa kura hizi ziweze kuhesabiwa, matangazo yatolewe, kama kuna maeneo ambayo tunaweza kufanya shughuli za kisheria, tuweze kuchukua shughuli za kisheria. Na kwa bahati mbaya yale malalamiko tulikuwa tunahitaji marekebisho ya katiba ya kwamba uchaguzi wa rais uweze kuhojiwa mahakamani, hili jambo lilikuwa bado halijafanyika. Lakini tusubiri tuweze kupata matokeo yote kwa ujumla wake, na ili tuweze kupata serikali mpya, kwa sababu kama nchi ikiwa tumefanya uchaguzi na kwa kweli maandalizi yote ya uchaguzi hayakuwa mazuri kama inavyopaswa, lakini kama nchi ikiwa tunafanya uchaguzi alafu tunaingia katika mgogoro wa kisiasa, mgogoro wa matokeo ambayo yametangazwa au kujaribu kuchakachua matokeo ya uchaguzi, hali ya uchumi inatetereka, hali ya huduma za kijamii inatetereka, tuna matatizo makubwa ya nchi. Vijana wetu hawana ajira, vijana wetu hawana elimu iliyo bora, wakulima wetu hawana huduma bora za kilimo, huduma zetu za afya zina matatizo. Tuyashughulikie mambo haya, tusiingie katika mgogoro wa kisiasa utakaochukua muda mrefu. Kwa hiyo hatua aliochukua Mheshimiwa Jecha kwa kweli inatuweka katika hali mbaya, sio Zanzibar tu, lakini pia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tukimalizia tu Profesa Lipumba, wewe ni mtu ambaye umebobea sana kwenye masuala ya kiuchumi, na ukiangalia sasa hali ambayo tunayo, mara nyingi sana nchi za Kiafrika zikiwa katika chaguzi, basi mambo mengi yanayumba. Kwa jicho lako, Unahisi kwamba uchumi wa visiwani Zanzibar na kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utakuwaje baada ya kupita sasa katika kipindi hiki ambapo baada ya uchaguzi kuahirishwa, maanake baada ya miezi mitatu ndipo ambapo uchaguzi mwingine utafanyika?
Kwa kweli nategemea tu kwamba tatizo hili, kwa sababu hatua aliochukua mwenyekiti imevunja sheria ya uchaguzi ya Zanzibar, imevunja katiba ya Zanzibar, kwamba jambo hili litaweza kurekebishwa mapema iwezekanavyo, kwa sababu ukiingia katika mgogoro huo na kama hapatatokea ufumbuzi wa kisiasa na haki ikatendeka, patatokea vurugu. Pakitokea vurugu, uchumi wa Zanzibar unategemea sana utalii. Tayari hivi kwamba kuna uchaguzi, watalii wanakuwa hawaji kwa ile idadi inayopaswa, na tunaingia katika kipindi cha season ya utalii tunavyoelekea kwenye sikukuu ya Christmas na Noeli. Kwa hiyo unahitaji pawepo na utulivu, shughuli za kibiashara ziweze kufanyika. Tayari katika nchi yetu utaona kwamba thamani ya shilingi imeanguka sana, na inaanguka kwa sababu watu wengi wanaogopa kwamba panaweza kutokea vurugu. Tunashukuru siku ya uchaguzi na baada ya siku ya uchaguzi hapakutokea vurugu. Kwa hiyo tukawa tuna matumaini kwamba basi hata yale matatizo ya kiuchumi yanayotokana na wasiwasi wa kwamba panaweza kutokea vurugu, tunaweza tukayaepuka. Kwa hiyo ni vizuri viongozi wetu, tume zetu za uchaguzi ziweze kuzingatia mambo haya, wasituingize katika mgogoro wa kusema kwamba unaahirisha uchaguzi kwa miezi mitatu mingine. Itakuwa vurumai kati ya sasa mpaka siku hiyo, hali itakuwa mbaya. Kwa hiyo tuweze kukubali matokeo, tuheshimu maamuzi ya wananchi wa Zanzibar, walioshinda waweze kutangazwa, ili tuanze kujenga uchumi utakaoleta manufaa kwa Wazanzibari wote, utakaoleta manufaa kwa Watanzania wote.
Nikushukuru sana Profesa.
Nashukuru, asante sana.
Asante.